Hello my good people, hello everyone. I hope you are good wherever you are. I'm also fine. For the returning subscribers, feel much welcome. If you know you are new here, kindly take a minute, subscribe to my YouTube channel. Na sasa watu wangu, mambo inaharibika, mambo haiendi kulingana venye tulikuwa tunaona kama ndivyo itaenda. Mambo inaenda mlama, na I think mumeona Charles na Stano wameweza kuingia kwa ofisi ya Senior Dave, vile ambavyo kila mtu anajiuliza waliingia aje, sababu tuliacha Charles na Tycoon wameacha kuwafungulia, but tumeona wameingililia wakakuja kutokelezea kwa choo ama ni wapi huko. So najua watu wengi tunajiuliza, kwani hapo kuna mlango ama ni nini? Ama wameweza kuingililia wapi? And so guys, acha tuweze kufuata hii maneno ama tuweze kufuatilia hii maneno kutoka mahali ambapo tunajua hii maneno ilianza mpaka tuweze kufika mahali tumefika. I want us to reason together. I want us to reason together. I want us to sit down, we think and we come up with an answer. Sababu bado hatuna answer. Tuko na maswali mingi sana lakini answer hatuna na hatujui kama tutaweza kupata hiyo answer. Guys, tuangalie pale nyuma kwa yule mwanamke mwenye alimfamia Senior Dave kwa barabara ama ambaye alikuwa amemuita kama sistake DCI Frederick. Na after that akakuja akasema yeye ndiye Mama Bravo. Na after kusema yeye ndiye Mama Bravo, Senior Dave akamsanitize. Tukaona that alikuwa amelipwa 10,000 na huyu Bravo ndio aweze kukuja kundunga Senior Dave ile shindano so that Senior Dave ataweza kukufa polepole pole. Ataanza kuisha pale polepole pole, then tumpoteze Senior Dave, lakini the mission ilifail na tukaona huyo mwanamke amepelekwa police station whereby hatujui ni nini kinaendelea ama ako wapi ama bado ako pale. After that tukaona the OCS wife naye akakuja na ukali mwingi sana na akakuja na nguvu za mavingumu na akasumbua Senior Dave sana pale kwa barabara. Tuliona mpaka akiharibu gari ikakuwa gari haiwezi enda. Tuliona akienda kuwatupa kwenye kulikuwa mbali sana. Tukaona pia akijaribu kumaliza Senior Dave, lakini mavingumu in spirit akasema that ataki Senior Dave. Alikataa Senior Dave kwa nini? Sababu ya maombi ambayo Senior Dave anaombewa na watu na anaombewa na Pastor Joshua. Then after that Mungu akamwongelesha Senior Dave akamwambia amke pale that he is the king, na akaweza kuamka. Immediately after that tukaona sasa ni Charles. Na kitu ya kwanza tunafaa tujue, wale wanawake wote wawili walikuwa wanafuatilia DCI Frederick, sababu huyu mwenye alikuwa anasema ni sistake alikuja akitaka kuona Frederick. Yule mwingine na yeye the OCS wife alikuwa anazuilia Senior Dave asiende kumsaidia Frederick. So wote walikuwa wanakuja na nia moja ya kuangamiza. Are you getting me guys? And now tukarudi tukaona ni Charles. Charles venye amekuja, mafans wengi sana wameinua mikono, wamesema no, Charles is in a mission. And until now mimi siyuko 50-50, siyuko even 10%, siyuko even 20%, but niko 0%. I can't trust Charles. Charles is in a mission. Na the reason as to why Bravo wako hapa, hii ni kitu walikuwa wamepanga. Charles akuje kwanza, akuje pale kwa ofisi ya Senior Dave aweze kutrick Senior Dave, ndio aweze kuona ni kama aliweza kuachana na lile kundi, ndio Senior Dave haona ni kama Charles aliweza kuachana na kile kikundi ambacho kinatumia nguvu za giza. But until now, hata kama anapeana stories zinakaribia ukweli, guys, I can't trust Charles. Na saizi tunaona ni Bravo kwa the office of Senior Dave ambaye anakuja akisema that anataka Charles, yenye hatujui Anataka Charles amwangamize ama anataka Charles so that Charles ataweza kumwambia ama kumweleza mahali amefikisha the mission ama ameweza kutrick Senior Dave mpaka wapi. So guys, sijui kama mnaona, and I said it. Nilisema pale kitambo, wale ambao wanawezanga kufuatilia video zangu mpaka mwisho, I think I said about this. Nikasema ukiona Charles ako hapa, next mwenye tutaona Bravo ama the OCS. Haijamaliza siku 2. So guys, be listening to those videos. Hebu jaribini, muache tu kusikiza video the first part. Hebu jaribu kusikiza video up to the end, sababu hizo videos zinakuanga kwingine zinakuanga zinaeleza vyenye kutaenda mbele, not only mine but even for the other analyzers. Jaribu kufuatilieni hizo videos sababu guys, I saying this. Pia tumemwona mwanamke mwingine in the picture mwenye ako na sonda na smoky ambazo wanatafuta DCI Frederick in the name of love, anamtafuta aweze kumpea zile smoky na sonda, smoky ambazo zimetengenezwa na damu ya binadamu. Anampea kwa nini? Sababu still they want to finish Freddy. Ukiona mtu akikuletea damu, anataka kukuunganisha na nguvu fulani za giza. Wanaweza taka kuchukua Freddy so that Freddy ataenda kutumika kule kwa giza, sababu nyota yake ni kubwa. So hizi nyota ndizo zinakimbizanwa nazo. So guys, sijui nyinyi mnaona aje? Do you think that Charles ni kweli amechange ama Charles is still in a mission na Charles na Bravo wako kimoja? Mimi sijui mnaona aje watu wangu, but according to me this team is very much together. Hii team iko pamoja sana. Hii team iko pamoja, na mkumbuke Bravo alikuwa amesema DCI atatani kuwa wazimu na Senior Dave atauawa. Have that in mind. Ndio hii mambo yote ikitendeka, tukuwe tunajiuliza mwisho yake inatuelekeza wapi. Tukuwe tunaona kale kabarabara ambako wanajaribu kufuata, wanaelekea wapi, wanataka nini? Sababu these people, they after the life of Freddy, the life of Senior Dave. But Senior Dave kulingana na venye ameelezwa na Charles, anakaa ni kama anataka kumwamini Charles kidogo, lakini Charles is in a mission, watu wangu. So watu wangu, tuzidi kuomba, tuzidi kucover them with the blood of Jesus. Let us not complain about kuchanga. Naona mafans wakicomplain kuhusu kuchanga, hatutachanga tena. We are not going to changa, but Mungu atawa protect. God is going to protect them. So guys, let us continue praying and pray, pray for these people. Nawapenda sana watu wangu. We meet to the next video. Bye.